Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea na timu zote kushuka dimbani na kuweza kutoa matokeo kama ifuatavyo. Gwambina FC walikaribisha Kagera Sugar katika uwanja wa Gwambina na mchezo huo kumalizika kwa suluhu. Azam FC walichapa magoli 2-0 Coastal Union ya mkoani Tanga katika uwanja wa Azam Complex ndani ya jiji la Dar es Salaam. JKT Tanzania walikubali kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwao Dodoma Jiji FC kwa uwanja wa Jamhuri huko Dodoma. KMC FC walikaribisha Tanzania Prisons na KMC kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtibwa Sugar walikaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Ihefu FC walikaribisha Ruvu Shooting na kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Biashara United ya Mara walikaribisha Mwadui FC na kushinda goli 1-0 katika uwanja wa Karume huko mkoani Mara. Dar es Salaam Young Africans walishinda goli 1-0 dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na Namungo FC wao walikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwao Polisi Tanzania katika uwanja wa Majaliwa huko mkoani Lindi. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama kama ifuatavyo baada ya michezo hiyo kuingia katika raundi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na KMC FC ndio wanaoongoza wakiwa na pointi 6, wakifuatiwa na Azam FC pointi 6, Dodoma Jiji nao wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 6, Biashara United nafasi ya 4 wakiwa na pointi 6. Timu zote hizi zinatofautiana magoli ya kufungwa na kufunga. Nafasi ya tano wapo Simba Sports Club ambao na pointi 4 sawa na Dar es Salaam Young Africans nafasi ya sita wakiwa na pointi 4 wakiwa wanatofautiana idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya saba wapo Ihefu FC wakiwa na pointi 3. Namungo nafasi ya 8 wakiwa na pointi 3. Nafasi ya 9 wapo Polisi Tanzania wakiwa na pointi 3 na nafasi ya 10 wapo JKT Tanzania wakiwa na pointi 3. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowapanga namna hiyo. Mtibwa Sugar nafasi ya 11 wakiwa na pointi 2. Nafasi ya 12 wapo Tanzania Prisons pointi 1. Nafasi ya 13 wapo Gwambina FC pointi 1. Nafasi ya 14 wapo Kagera Sugar wakiwa na pointi 1. Nafasi ya 15 wapo Ruvu Shooting wakiwa na pointi 1, wote wakiwa wanatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa. Nafasi ya 16 wapo Mwadui FC wakiwa hajapata pointi yoyote hadi sasa. Coastal Union nafasi ya 17 wakiwa hana pointi yoyote, na Mbeya City ndiyo inayoshika mkia ikiwa haina pointi. Magoli ya kufunga na kufungwa ndio inayowatofautisha timu zote hizo. Basi baada ya msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tutazame ile ratiba ya weekend ijayo. Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 9 2020, Polisi Tanzania wataikaribisha JKT Tanzania. Ihefu FC wataikaribisha Mtibwa Sugar kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 9 2020, Tanzania Prisons majira saa 8 mchana wataikaribisha Namungo FC. Kagera Sugar wataikaribisha Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Jumapili tarehe 20 mwezi wa 9 2020, Mbeya City wataikaribisha Azam FC kuanzia majira saa 8 kamili mchana. Coastal Union wataikaribisha Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Mkwakwani kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Na Simba Sports Club kuanzia mishale saa 1 kamili usiku wataikaribisha Biashara United ya Mara. Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 9 2020, Mwadui FC wataikaribisha KMC FC kuanzia majira saa 8 mchana. Ruvu Shooting wataikaribisha Gwambina FC kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni. Basi kwa matokeo na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.